Start.
Nakuja kufanya kazi.
Sauti.
Ongeza sauti.
Nakuja kufanya kazi.
Kingine
Mamangu alinituma nije kuua watoto.
mamako?
Alisema nije niue watoto wa Kigoma.
Wewe ni mtu wa wapi?
Hapo uliletwa na nani?
Na
Nilimtumia mimi nauli. Mimi nimetuma nauli kwa ndugu yangu. Ndugu yangu akaenda vijijini kwenda kunitafutia wasichana, akaletea hawa wawili.
Shaua watu wangapi?
Mmoja wa dada yangu, mwingine wa
Uje kuua.
Mwambie sasa aseme story kamili mpaka anavyowachukua watoto wa DCN, yani kila kitu.
Hebu tueleze watoto unawafanyaje sasa hivi mama yako agizo la mama yako litimie na kwambia unafanyaje fanyaje sasa.
Anasema niwachukue.
Alafu
Usiku unawachukua unapeleka wapi? Yaani ile usiku nikikubamba unafungua mlango uoga unaenda wapi?
Wananichukuaga, wananinyesha, nakunywa damu, alafu wananipeleka chooni.
Wapi wanakupeleka chooni? Ukishakupeleka chooni unaenda unafanyaje?
Naenda kubadilisha.
Ukishabadilisha nguo,
Wananichukua mimi na wale watoto ndio tunaondoka.
kisha wanachukua wewe na wale watoto, si ndio? Watoto wangu. Yule wa kwanza Imari, kama kuna kitu changu kama kimzungumzungu kia Imari kinaitwa.
Nakijua.
Ndio wamempanga wanamuua tarehe 10 hapa ulipo.
mwezi huu
Kesho kutwa kabla hawajaenda Kigoma. Wamesema wanamuua.
Huwa mkiwachukua mnaenda wapi?
Tunaenda huko mkoani, wanatunyesha madamu,
Mnatoka hapa usiku huo mpaka mkoani.
wanatunyesha madamu.
Unapanda nini ukishatoka pale mlangoni kwetu unapanda nini waje?
Waga wanataka nyoka kula na
unataka ongea Mungu ule jambo.
Nyoka ana mabawa.
nyoka anataka na mabawa.
Nyoka na mabawa.
Huyo nyoka unapanda wewe na watoto.
Nimemvumilia msichana mwezi mzima.
Hadi huyu mdogo.
Ni kila nikimwambia acha mtoto mchawi acha.
Waga wananinyesha dawa, wananiwekea mbele
Mimi nakaa na naumia kabisa na
Ah, nasema huyu mtoto pia wangu anambeba huyu mdogo.
waga wananiwekea.
Anambeba huyu. Umemwona mtoto alivyo? Huyu hayuko hivi kwa mtu anayemjua. Mtoto huyu ana mashavu, mtoto sasa hivi damu kama imekauka.
Yuko pio. Yuko pio ni mdogo.
Nini hospitali ukienda ana malaria tu, lakini alipojua ana malaria akachukulia advantage kwamba nini mtoto anaumwa malaria, wakampa mavitu yako kwenye, yani anachukua mle mtoto anaenda naye nyuma ya nyumba, anaenda anampa kama mauji ya kijani.
Anafurahi.